Gani mpenzi mtazamaji wa PMTV2, huu ni wakati mwingine tena tumekutana. Mimi naitwa Nicky Tozi. Nadhani wengi mnafahamu kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Ni huzuni zimetawala, zimetanda Tanzania nzima kwa kumpoteza aliyekuwa mshereheshaji lakini pia MC maarufu kutokea hapa nyumbani Tanzania, namzungumzia MC Pilipili. Nyuma ya MC Pilipili kulikuwa kuna watu wengi sana, kama ambavyo nafahamu MC Pilipili alikuwa ni mwalimu na amewafundisha watu wengi sana hususan kwenye masuala ya maigizo. Na hapa leo nimepata nafasi kukutana na mmoja ya wanafunzi wake ambaye aliwafundisha kipindi ambacho yuko hai, lakini pia si yeye peke yake, wako wengi maarufu wenye majina wanafahamika sasa hivi wametoka kwenye mikono ya Pilipili. Niko na Zuchilk hapa, tutazungumza naye kuhusiana na MC Pilipili, namna alivyokutana mpaka akawa mwalimu wake na mpaka sasa ni vitu gani ambavyo yeye anajivunia. Zuchilk, pole na msiba kwanza.
Asante.
Pole sana.
Shukrani.
Taarifa ya msiba wewe uliipokea wapi? Uliipatia wapi?
Nakumbuka nilikuwa nyumbani, nilikuwa nimelala by the way. Baada hapo naamka hivi naingia tu mtandaoni na peruse peruse kama kawaida. Nikashangaa kuna mtu kaposti MC Pilipili amefariki dunia. Kwa hiyo nikaona kama masiara, unajua zile. Kwa hiyo kadri ninavyozidi kuscroll na kuangalia naona baadhi ya wasanii tofauti tofauti wameposti, nikaona kweli jambo liko serious. Kwa hiyo nilikuwa shocked sana kwa sababu imekuwa ni hafla sana and ni mtu ambaye yani kuna muda alikuwa hayupo, lakini akapambana na hali yake akaamua kurudi tena kwenye game na tukaamini kila kitu kitakuwa sawa.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo mpaka umauti ukawa umefika.
Okay. Wewe ni mmoja ya watu wachache ama watu wengi pia naweza nikasema hivyo ambao walipata nafasi ya kukaa karibu kuzungumza naye, lakini pia kuwa kwenye mafunzo yake darasani na vitu kama hivyo. Ningependa tuanzie hapa. MC Pilipili ulifahamiana naye vipi, lakini pia ilikuwaje mpaka ukafika kuwa mwanafunzi wake?
Okay. MC Pilipili mimi nilimfahamu kwenye idea yangu ya kwanza kabisa kama Mkorea. Aliona ile idea ya Mkorea, alivyoiona ile idea ya Mkorea, nakumbuka alinitafuta. Akaniambia, mdogo wangu una kitu, unaonaje tukakutana tukafanya jambo. Nikamwambia sawa, nipo tayari. Kwa mimi nilijua kwanza nitakuwa niko peke yangu, lakini uzuri ni kwamba wakati naenda nikakutana na wasanii wengine. MC Pilipili ameweza kutengeneza wasanii wengi, especially wa stand up comedy kama unamfahamu Kiredio, ni mmoja ambaye tulikuwa katika timu yake MC Pilipili, Joe Master, nani mwingine kina Dulivani nilishakuona naye akishare, and na wengine kina Bravo Kasikose, walikuwa wengi tu sana. Kwa hiyo mi baada ile idea yangu ya Mkorea alivyoipenda akaniambia unaweza ukaiperform kwenye stage. Nikamwambia yeah, naweza. Basi akaniita pale Sinza, ilikuwa ya MC Pilipili show. So nikaperform, akanipa wigo mkubwa kuweza kutengeneza connection na kujuana na watu, na watu wakaanza kunifahamu sasa Mkorea ni nani. Ndio baadaye hata hizo connections za kina Joti, kina wengine wengine wakaja. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliniamini kwenye talent yangu kama Zuchilk, kama Mkorea, akanipa nafasi, akanishauri sana kutokata tamaa na kupambana. Hivyo yani ndio hiyo njia ambayo tulikutana mimi na yeye. Yeah.
Okay. Tukisema alikuwa mwalimu wake, taswira ambayo itajengwa hapa na ambao wanatazama atasema maybe alikuwa anafundisha masomo ya darasani, physics, hesabu na Kiswahili. MC Pilipili alikuwa ni mwalimu wa aina gani hasa kwako?
MC Pilipili alikuwa ni mwalimu wa haswa, kama nilivyokuambia ni mchekeshaji, watu wanamjua. Kwa alikuwa ni ule mwalimu hasa ambaye anamjenga mtu kuwa bora na kujiamini katika kile ulichokuwa nacho. Na MC Pilipili alikuwa anachukia sana mtu ambaye anakata sana tamaa kwenye ndoto zake. Kwa hiyo yani unaweza ukakaa hivi unaambia da bro, mimi sielewi, najitahidi. Niambia hamna, endelea tu. Endelea, fanya hivyo hivyo, usikate tamaa. Hizo changamoto zipo kwenye sanaa. Kwa hiyo wewe jitahidi, pambana, pambana, na hata usijibane sana kwenye uigizaji. Kama unajiona una talent nyingine pia fanya. Yaani alikuwa hataki mtu awe mnyonge. Anapenda kumuona mtu ambaye anatoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi binafsi alikuwa ni mwalimu wa design, na ni mwalimu wa design wengi, tukifuatilia watu wengi hata kwenye comments, hata wakipost hivyo wakishare, ni mtu ambaye alikuwa na wasanii kwa ukaribu sana, haswa wa comedy, na kutengeneza wawe kama yeye pengine au awe na mafanikio zaidi yake yeye, kwa kuwaeleza ukweli kwa alichokuwa nacho. Unaweza kukuta mtu mwingine ni mdogo tu wa kawaida, lakini yeye anaweza kushauri huyu MC Pilipili kwa ukubwa aliokuwa nao anaweza kapiga story na msanii kama huyu hata yani ni wa kawaida, lakini yeye alikuwa hana ubaguzi kama tofauti na wasanii wengine wakubwa. Wanaweza kukuona hivyo kakudharau, wakaona huyu hawezi kufika kokote, lakini yeye ni mtu ambaye anakushika mkono, anakwambia unaweza na unaweza ukafika sehemu fulani. Kwa alikuwa ni mwalimu wa design.
Okay. Okay. Ni kitu gani ambacho utakikumbuka milele kwenye maisha yako kama funzo kutoka kwake?
Binafsi kitu ambacho MC Pilipili amekiacha kwangu, wanaweza watu wasione kwa sababu sio mtu ambaye labda let's say naweza nikasema namposti mara kwa mara au naweza kumzungumzia, lakini kwa sababu tulikuwa tunapata nafasi, asangia nampigia mimi simu, namuelezea situation yangu hivi, lakini kitu ambacho naweza nikakikumbuka ni kwamba tumepoteza mtu mkubwa sana kwenye sanaa yetu, hasa ya uchekeshaji. Na ukiachana na uchekeshaji, naweza kusema ni kimataifa, huu ni msiba kimataifa, kwa sababu ameacha alama ya kwamba japokuwa alipitia wakati gani mgumu zaidi, lakini hakuchoka na still akainuka na kupambana. Kwa alama ambayo ameacha kwangu, haijalishi ni changamoto gani unaweza kupitia za kimaisha, lakini ukijipa nafasi na muda wa kutuliza akili yako unaweza ukarejea na ukawa bora zaidi. Na lakini pia alama nyingine aliyoacha MC Pilipili, alikuwa anashauri sana watu kufurahi. Kama unamuona alikuwa anapitia sometimes wakati mgumu sana, lakini alikuwa haonyeshi jamii, sio kama wasanii wengine, anaweza kaonyesha situation yake muda wote. Namuona ni mtu wa kufurahi, ni mtu wa kumpa mtu matumaini, yani ni mtu ambaye anataka kila mtu afurahi, hata yeye kama hatakuwa na furaha, lakini yeye awe anafurahi, awe yani mtu awe na furaha. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu, lakini huu msiba kiukweli mimi binafsi kama Zuu umeniuma sana, na mi naomba wasanii wengi twende tukasapoti. Ni ndugu yetu, hata kama wewe ulikuwa ni mvivu kwenda kwenye misiba, lakini tujitahidi kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Mfano mzuri tumeweza kuona yeye akizungumzia kwenye interview tofauti tofauti, like ni muhimu sana kuhudhuria kwenye misiba. Mtu anapokuona pale anakuwa anajisikia faraja zaidi. Kwa hiyo hizo ni kumbukumbu zangu kwake, yani nitamkumbuka siku zote. Yeah.
Okay, sawa. La kumalizia, nimeona jana Wolper amepost kwenye ukurasa wake kidizani kama anawachana waigizaji, watu maarufu, mastaa kuwa ni wanafiki sana. Swala la msiba limetokea ndio kila mtu anapia rapia rapia na vitu kama hivyo. Kipindi ambacho anapitia challenges za kuwa na depression, mara stories za kuwa yeye na mke wake hawapo sawa, walikuwa kama wanamtenga fulani hivi. Wasanii ni wanafiki.
By the way, wasanii kweli sisi ni wanafiki, lakini sio wote. Kila mtu ana makuzi yake, ila kwa unafiki kweli tunao unafiki, yani tunao unafiki sana. Msanii Bwana Niki anaweza naongea hapa hivi vizuri tu, social nielewa, na ukamfuata saa nyingine una matatizo yako akwambia usijali, nitakusaidia sijui nani nani, lakini kuna mwingine yale matatizo yako yupo anayafurahia. Unaweza ukaona hiki kifo cha MC Pilipili, kuna wengine unaweza ukaona wanapost, lakini wapo ambao wanafurahia, wanaona hey, hii ndo nafasi yangu sasa, huyu jamaa kaondoka, mimi naenda kureplace. Hey, kama MC mimi nilikuwa sijulikani, sasa mimi ndo nafasi yangu ya kushika. Ushanielewa? Kwa hiyo unafiki kwa wasanii upo, yani wanachokizungumza watu upo, maana hakiwezi kuzungumza kitu ambacho hakipo. Unafiki upo. Kwa hiyo mimi kwangu nachukuaga ni vitu vya kawaida sana. Na sio tu mtu akifa, hata ukiona mtu unakuta saa nyingine kina Zuu huku au kwa watu wengine, mtu ulikuwa una haso, lakini pale unapokuona leo huyu ana ndinga, leo huyu ana makampuni anashirikiana nao kazi, leo huyu ana nini, ndio unaona mdogo wangu vipi? Mdogo wangu tutafutani, mdogo wangu zile. Kwa unafiki huo upo na tunawajua, lakini mwisho wa siku naishi nao, tuna maisha mengine yanaendelea, ila unafiki tuache. Kwenye ukweli tuzungumze ukweli, na penye uongo tuzungumze pia, huu ni uongo. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo. Yeah.
Okay, asante sana Zuchu na pole sana kwa msiba.
Asante.